Ukimwona tu unajua kazi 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 tunayo. Naam, karibu kwenye kipindi cha ZEGUY, na huyu aliye mbele yako sasa ndio ZEGUY mwenyewe. Naitwa Joe Master Classic Funny Guy Bobby. I say, yani I say wachekeshaji siku hizi unavaa suti ndio pesa ipo. Kuna msemo unasema kwamba vya kale hudumu, na mimi naamini sana katika vitu vya kale. Ukizungumzia masuala mazima ya entertainment, maybe mziki, kabla ya mziki huu ambao tunausikia sasa hivi wa Bongo Flava, before kulikuwa kuna mziki wa dance, na kabla ya mziki wa dance na taarabu zile, cha kujishughulisha kwako mie sikijui, cha kujishughulisha kwako mie sikioni, piga basola pwa. Kwa nini basola? Before ya hapo kulikuwa kuna ngoma. Before ya hapo kulikuwa kuna ngonjera. Nimesema nitasema hivyo. So before ya ngonjera kulikuwa kuna methali na vitendawili. Mimi kwa upeo wangu mdogo, mimi ninavyodhani kipindi kile cha methali, kulikuwa kuna mastaa wao, watu wa methali hao. Yaani ndio wakina Diamond wao, wakina Harmonize wao. Kipindi hicho unakuta Mwenga amekaa, walikuwa wanaitwa Wahenga, unakuta Mwenga amekaa na waza, wewe wangu nataka nitoe hiti, nataka nitoe kitendawili au methali ya mwanangu iende. Ndio akaanza kutoa, kuna wale wahenga kwa wanatoa zile ndondondo si chululu, aisifue mvua imemnyea. Sasa zikaenda zikaenda, kuna wana wakakaa akasema, unajua inabidi tufanye methali biashara. Ndio akaanza kutoa, akaanza kubadilika, akaanza kufanya kwa ajili ya watoto sasa. Methali kwa ajili ya watoto, haba na haba hujaza kibaba. Pole pole ndio mwendo. Akasema kuna ile moja inaitwa mwenda pole ajikwai. Watoto anapiga show kila sehemu, interview kibao, watu wanamuuliza vipi mwanangu uliwaza nini kuhusu haba na haba hujaza kibaba? So unajua da, mimi nilikuwa nimekaa tu nimechill na masea da, nikawa nimewaza nikaona hii kitu nikitoa haba na haba hujaza kibaba watoto watapenda. Sasa hivi nikipita mtaani tu haba na haba hujaza kibaba tunakupenda. Halo. Sasa Kiswahili kiukweli ni kigumu sana. Tukizungumzia swala zima la Kiswahili, Kiswahili tunachukulia tu baridi, lakini jamani Kiswahili ni kigumu sana. Sasa ukitaka kuamini Kiswahili ni kigumu, Kiswahili sio kirahisi kama unavyowaza wewe. Naomba tuangalie hawa.
Wenzetu South Africa wanachimba chuma, Egypt wanachimba chuma, Libya wanachimba chuma.
Tuone hawa. Baba.
Sasa.
Na kama ambavyo ndio maagizo makuu ya viongozi wetu wakuu, hasa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu.
Ogopa mzazi wako akufanyia hivi. Juma. Hivi. Hivi. We. Sasa baada ya wabunge hawa kuonekana Kiswahili kimewapiga chenga, walitumia njia mbadala, na njia yenyewe walioitumia ni hii.
Ehe, mmekuja tusheni, mmesema mna matatizo ya kuongea, sio? Wewe ulisema una tatizo gani?
Ndio mwana.
Mimi nilikuwa kutaja ile mama
Ah, yes, Mama Samia haina shida. Wewe?
Kuchumba chumba.
Ah, wewe ndo mtu wa chuma, haina shida, mtaelewa. Sasa acha nianze na wewe tukufundishe ukiwa umeshika peni. Haya, sema sa,
sa
se,
se
si
se
kwa nguvu, so.
so
Ah, sasa unavyoandika su.
su
Haya, chukua hii su, anza la,
la la
haraka haraka, la, le,
le li
li, lo,
wo
lo.
lo.
Nitakutandika wewe.
Haijui.
Afu usinicheke, tupo kujifunza.
Haijui. Haijui. Kujifunza wapi?
Elimu ni kujifunza.
Sema lu.
Yaani bora hata mimi. Bora hata mimi.
Lu
Haya, chukua ha, haraka haraka.
ha he
He, hi,
hi.
ho, hi.
Hii.
Wewe utasoma vya kwako, subiria, subiria.
Wewe subiri, wewe subiri, utachimba chuma baadaye.
Hi ho hu
Ho, hu. Haya, chukua suluhu.
su su sa su sa se su sulu sulu.
Suluhu. Tutakutandika sasa.
Afu sikia, umesikia?
Tutakutandika.
Afu umesikia, umesikia?
Tutakutandika. Sema suluhu.
Umesikia, mimi bora nikuongezee hela. Mimi unianzishie tuition ya peke yangu.
Hivi hatuwezi kufika.
Hapana, hauwezi kutulia na wewe.
Hatuwezi kufika wapi bana?
Hauwezi kufundishwa tusheni ya peke yako na kufundisha hapa hapa na utaelewa. Wewe bila kukutandika uelewi. Sema mama. Sema mama.
Mama naiweza mama.
Samia.
Hami
Samia.
sa se si sa sa se sa Samia.
Samia. Sasa wewe ngoja nikuandikie hapa. Futa na kalili. Mama Samia.
Mama niandike hapa, sio mimi naona hapa hapa tushapaharibu.
Andika mama
Yaani mama anashindwa.
Samia.
Hivi jamani, sikia mtu ana nani yake.
Samia. Wewe angalia huku.
Sasa Mama Samia Suluhu unashindwa kuisema?
Samia Suluhu.
Ni
Mama Samia Suluhu ni swala ambalo linaeleweka mbunge.
Haya. Kaa ukalili. Sema Mama Samia Suluhu. Anza kucheza cheza.
Ulipitaje wewe?
Au nikupe tairi uone unaona ukimbia.
Ulipitaje?
hapa na Mama Veronica Legesha Mapaja.
Ah, acha upumbavu. Mama Samia Suluhu. Mama Samia Suluhu. Ukimaliza hapo nakununulia na pipi.
Kuna ahadi za uongo kama wabunge.
Sawa. Ah, sawa. Mama Samia Suluhu.
Ngoja nikuoneshe sasa sisi watu ambao tuna akili za darasani.
Mama Samia Suluhu. Ana akili.
Hivi wewe ulipita kweli wana eh?
Ah, subiri, subiri. Wewe ulisema una tatizo gani? Una tatizo gani?
Hmm?
Una tatizo gani?
Mimi?
Wewe ulisema una matatizo mawili. Matatizo gani?
Eh?
Matatizo gani? Ah, wewe ndio mtu wa chuma.
Eh, mimi kuchimba chuma.
Wewe kuchimba chuma. Tutakutandika.
Samani, ulisema hapa saa ni ipi?
Si Samia, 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 ndugu mbunge.
Sani, sani huku. Samia Suluhu, subiri. Samia Suluhu.
Ah, kumbe suluhu ni hii ya chini.
Suluhu ni ya chini, Samia ni ya juu.
Basi sawa, niachie.
Sasa.
Sawa.
Haya. Wewe ulisema nani?
Eh?
Chuma.
Chum chu
Chuma. Unaanza cha che chi cho chu. Sema cha che chi cho chu.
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 Ma me mi mo mu.
Ma me mi mo mu.
Ah, wewe mwepesi kuelewa. Haya. Chuma, chimba chuma.
Chum chum chin cha chum chin cha.
Hizo tunaanza na cha che chi.
Wewe umeelewa Suluhu?
Kwani ni ya kwako haya wewe? Kwani ni ya
Wewe subiri,
Yaani
kwako?
tulia.
sikia.
Wewe umeelewa Suluhu?
Mimi nishaanza kuzika. Mimi sikia, ona mimi.
Suluhu.
Mama hivi naanza Suluhu, inaanza Samia.
Si Suluhu, Mama Samia Suluhu.
Samia Suluhu. Haya, endelea.
Okay.
Sema chimba chuma.
Chimba chuncha.
Wewe tutatumia muda mrefu.
Afu hapa nyepesi, chimba chuma.
Yanakuhusu nini?
Ah, udogo.
Si ya kwako? Mbona ya kwako yamekushinda ndugu mbunge?
Sasa wewe maliza hii. Wewe mbona kwako nyepesi? Mbona kwako ni nyepesi kuliko ya huyu?
Mbona eti
Mimi ni vitatu. Mimi kuna hiyo.
Wewe huyu udogo ana uchumi huyu.
Ngoja.
Chimba chuma.
chi chi chimba chi.
Yaani kama hii inakushinda chimba chuma, tukiweka na Nigeria utaelewa. Tuanzie. Nigeria wanachimba chuma.
Nigeria wanachimba
Ila kuna wabunge vilaza wapo.
Jamani nyinyi kuna watu wagumu. Una degree. Huyu ndo aliyemtunuku cheti. Sema chimba. Chimba.
chimba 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 chimba
Ah, tuanze. Chimba. Chimba. Chimba.
Chimba
Mba mbe mbi bo mbu.
bimbombu mbambe mbimbombu
mbimbo
Cha che chi cho chu.
cha che chi cho chu.
chache chichochu. Wewe na kuhusu wewe ya kwako si unanili umefundisha huku.
Chim. Wewe tulia. Wewe Suluhu umemaliza?
Wewe Suluhu umemaliza.
Shamaliza.
Subiri, sema Suluhu. Samia Suluhu.
Ah. Mbambe mbimbombu
Samia.
Ah, wewe dogo
chache
Hapo
tutakutandika.
chichochu.
Subiri.
subira, samani, mimi nataka nimalize niwahi na nini na vikao vingine.
Wewe subiri, subiri tumalize.
Kwa ndo nataka nimalize.
Unataka uache?
Kwani mimi sina vikao?
Unataka uache hapa kisa vikao?
Nikuoneshe hapa, nikuoneshe kwamba nimemaliza, nimesha vikalili.
Subiri, subiri kwanza.
Mama Samia Suluhu.
Subiri nimalize huo. Sema chimba chuma.
Chimba chuma.
Chimba chuma.
Chimba chuma.
Ah, wewe mbunge ni kichwa kigumu wewe. Chimba chuma.
Chimba chuma.
Chimba chuma.
Chimba chuma.
Nyie kuna wabunge vichwa vigumu.
Se na a sa
Wewe dogo, walikuchaguaje kwanza?
sa
Ni Mungu tu.
Sema kweli Mungu.
me na a ma. Hilo hapo limepita kwa uwezo wa kweli wa wanaloga kwanza.
Hata mimi huu uwezo wa Mungu unaonekana. Uwezo wa Mungu unaonekana.
Se na a sa me na a sa
Chimba.
Chimba.
me na a.
Chimba.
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 Chuma.
Chu, eh?
Chuma.
Eh?
Chuma.
Chuma na weki.
Yeah! Ah, bana, nimeaisha sasa. Sitaki sasa mambo yenu yote.
Wewe chuma inakushindaje? Alafu mimi ndo na akili.
Bwana. Wewe una akili wapi?
Mimi mama chuma amechi.
Samia.
Unajua kuna kile kicheko cha kulazimisha kile. Kieneni. Mara nyingi upenda. Jamani, ogopa sana. Wewe unamzidi babako darasa. Yaani babako anakuta yuko darasa la 3 afu yuko darasa la 7. Umekaa unamfundisha babako. Baba, sema ba. Babako ba. B. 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 Kieneni. Aya! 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 Mwanzo Mungu alimuumba Adamu, bustani ya Edeni aitunze. Aya! Adamu aliona sio vyema awe peke yake, akampa mke mwema hapo mwanzo. Aya! Aya! Anakuja anasema, sikia hapo. Aya, kabiti yako. Mke mwema anatoka kwa Bwana, amemwona Mungu na ngojea mke mwema, mke mwema. Aya! Aya! Mke mwema. Ah. Anakwambia mke mwema. Ah. Kwa nini? Ah. Mke mwema. Ah. Unapozungumzia swala la mke mwema, ni swala ambalo tunasema mke mwema anatoka kwa Bwana. Bwana Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi. Unajua kuna Roho, kuna Jehova, kuna Bwana, alafu kuna Ebeneza. Haya ndio tofauti. Kuna, ngoja nikwambie, tunapomuomba siku zote kuna Mungu, alafu kuna Mola, alafu kuna Maulana, alafu kuna Majaliwa. Mungu ndo anayetupa uhai, eh? Unajua zile fedha, eh? Lakini ukisikia tunamshukuru Labuka yaani Labuka ni mwanafanya kupanga tu, unajikuta kodi, yani unajikuta bana tunashukuru Mungu tunaongoza kwa uwezo wa Labuka au Maulana. Sasa Majaliwa ni yule mtu ambaye kapinda ndio tunaongoza bana, tupo bwana, tupo tunaongoza kwa uwezo wa Majaliwa. Majaliwa ni mwanafani tu, anakubalikiki tu chakula cha usiku tu, ukukuta na kuacha, alafu usiku anakuja kukupa miogo miwili na energy drink. Sasa swala hili la mke mwema anatoka kwa Bwana limekuwa tofauti kidogo na limeenda opposite kidogo na limekuwa na tofauti kidogo kwenye hili kanisa.
Mbona hamjaoa? Hii kanisa iko na warembo sana wengi, mbona hamjaoa nyinyi? Mbona hamjaoa? Eh? Wewe hii kichwa mbona hujaoa? Hii kanisa iko na warembo sana wengi.
Akia nani? Nadhani tumeona bwana. Sasa hawa wanaume wa hili kanisa baada ya kuwekwa makofi kwamba oa oa oa, wamebuni mbinu mbadala. Unajua kuna kubuni mbinu, alafu kuna kubwinu mbwinu, alafu kuna kubwanu mbwino, alafu kuna kumbwino mbwino. Sasa wenyewe hawajabuni mbinu na wala hawajabuni mbwino wala hawajambwino mbwino, wamebuni ngwembwe mbwembwe. Tukaone walichokiamua hawa wanaume wa hili kanisa.
Wow. Wow. Wanawake.
Kumaliza hizi nywele nitakuwa nimeshachoka nitakuacha.
Da. Mungu amesikia kilio changu dada. Naomba nikuoe.
Jamani.
Jamani nini?
Nyie muoneni huyu.
Wasinione wewe, njoo nikuoe dada yangu. Yaani sikuficha, umesikia dada? Ngoja nikwambie ukweli. Umesikia? Kanisani mchungaji wetu, mchungaji hadi anatuchapa viboko, anatupiga nani kozi, eti sababu hatujaoa.
Sasa ndio unishika chizi nini?
Wenzangu mimi sio chizi, mimi ni muoaji. Wenzangu sikia, John ameshaoa, Juma ameshaoa, nani huyo ameshaoa, mimi ndo bado naomba nikuoe.
Wewe kaka, hebu acha uchizi bwana.
Dada, sasa hivi nikuoe sasa hivi twende.
Wewe. Nyie mnamuona jamani huyu kaka nyinyi umetumwa.
Nani huyu? Dada basi hamna shida. Dada njoo nikuoe wewe nakuomba.
Jamani.
Ah, dada narudi kwako. Naomba nikuoe, niko serious kweli. Niko si swala la haraka kanisani.
Wewe kaka, hebu niache mimi nimeolewa.
Umeolewa? Mwanaume wako kama nimuelewa mimi narudi kwako, mimi nataka nikuoe dada.
Nyinyi jamani leo mbona kizaizai? Wewe kaka, mimi nimeolewa, mbona hivyo?
Dada usiseme hivyo.
Jamani.
Sababu dada wataniua kanisani. Taonekana sina nyota wala wewe. Kama mume wako ni mwelewa, sawa, mimi nakuoa mara moja tu, niwafeshe kanisani wale pilau. Sawa. Naomba nikuoe dada yangu.
Nyinyi jamani, ili chizi nyinyi. Nyinyi.
Mama, naomba nikuoe, yani mara moja tu, mara moja nikuoe. Usinicheke. Nakuomba. Nataka ndoa mimi. Ndoa.
Jamani, jamani.
Nataka ndoa mimi.
Jamani, nyinyi huyu kaka nyinyi.
Nataka ndoa. Pastor, halo pastor. Napambania mimi lazima niko na sio kwamba sihangaiki, natafuta. Ongea huyo hapo.
Mimi naongea naye nini jamani, mimi mtu simjui.
Mdanganye. Ni mchungaji au anataka? Ombe niko tayari.
Mimi nimeolewa, nielewe.
Olewa. Olewa.
Nimeolewa kidogo.
Mchungaji, mchungaji, ndoa ni uhakika, mimi naoa. Naoa.
Wewe kaka, hebu bwana usituletee utoe basi, tupo kazini bwana.
Naoa. Serious. Mimi sijakupendea shepu, sura wala tabia. Mimi nataka ndoa tu. Nachotaka ni ndoa. Naomba nikuoe.
Wewe utapenda ngapi?
Ah, mimi sijapenda. Mimi nataka ndoa. Cheupe. Ndoa, nataka ndoa. Mimi nataka ndoa. Naomba nikubali kabisa.
Makubwa.
Unajua afadhali. Oh, nimempata.
Wewe usiniambie miguu nini?
Kanisani ndoa.
Kanisani wapi?
Nataka ndoa.
Wewe baniachie.
Huyu hapa. Nataka ndoa. Nataka ndoa jamani mimi. Nataka ndoa.
Okay, nadhani tumerudi tena, tumeweza kuona sasa hawa wababa jinsi ambavyo wanahangaikia ndoa. Mtu analia, analilia ndoa, anataka ndoa, I need ndoa. Wanawake, yani pamoja na wanawake kuwa wengi duniani, lakini bado kuna watu wanatafuta ndoa, wanataka kupata wanawake. Jamani, wanawake tuoneeni huruma, jamani, tuoneeni huruma. Hivi unajua hakuna kitu kitamu na hakuna kitu kizuri kama mtoto mwenyewe anakucheki, anakwambia Juma, anaambia mambo poa. Juma, mimi nimeshindwa kujizuia bana, mimi nakupenda. Mwanaume mwanangu, hapo kichwani kitu ambacho unakopo nacho, unasemaje wewe mtoto? Unasema mimi nimeshindwa kujizuia na kupenda. Unanipenda? Unataka kuwa na mimi Mnyamwezi? Na ni kitu ambacho wanaume wengi tunacho. Siku zote mwanaume huwa hakatai. Mwanaume huruhusiwi kukataa wito wala kukataa neno. Kubali kwa wanawake ndo mnatakiwa, wanawake ndo mnamsema wa kubali wito, kataa neno. Sisi wanaume iko tofauti. Sisi wanaume kubali wito, kubali na neno. Sasa tunaingia kwenye segment yetu mpya, segment ambayo nadhani utaipenda. Unajua hakuna watu ambao wanadharaulika hapa mjini jamani kama Wasukuma. Jamani, naombeni ni watetee kidogo Wasukuma. Jamani, Wasukuma sio washamba. Wasukuma sio watu ambao hawajielewi. Wasukuma wana akili, wanajua nini wanachokifanya. Shida ni moja tu kutoka kwa Wasukuma. Yaani Wasukuma shida yao ipo kwenye lafuzi. Lafuzi. Unajua Msukuma anaweza akawa anaongea vizuri. Shida yani Msukuma anataka kujionyesha kama yeye sio Msukuma. Ila pale ambapo anataka kuonyesha kwamba yeye sio Msukuma ndo anapoonekana Msukuma. Yaani ukuta kabisa Msukuma eti juzi nakutana na Msukuma tena naambia mambo vipi? Fresh tu mwangu. Wewe ni Msukuma? Mimi ni Msukuma? Acha basi kunipakazia kabila mimi. Mimi ni Mmanyema. Sasa wewe ni Mmanyema ya wapi?
Hebu tuende tukamwangalia mtu anaitwa Rushamburu. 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 Makofi kwa Rushamburu.
Oi.
Yaani ukipata kazi hapa mjini, pambana.
Kazi ukipata kweli hapa pambana.
Ikiwezekana lala kwa bosi pale pale, yani usitoke.
Ukitoka unaweza kukuta watu wameshaajiriwa wengine.
Mimi hiyo ilinikuta hiyo.
Hii dai. Hii dai sio mchezo.
Nini?
Huyo si mwanajeshi huyo.
Wapi?
Ndio wale wanao ukipita tu kwao wanakutisha kweli.
Huyu anahitaji elimu sana huyu.
Ila Wasukuma kweli bado mko nyuma. Yaani umesikia?
Sana sana.
Hawa wanajeshi sisi ndo tumewaajiri.
Yule
Yaani sio wananchi ndo mabosi wao. Wao kulipa kodi.
hivi subiri wewe. Mpe elimu. Unajua sisi subiri kwanza.
Uje kulipa
Unajua hizi sisi wengine tunawauzia ila wewe tunakupa plain.
hii itakupa plan hii bure hii.
Bure.
Haya, wewe uje kulipa kodi.
Ni elimu bure. Eti.
Mimi
Uje kununua vocha wewe.
vocha
Haya, uje kupanda daladala.
sana tunisha.
Hii kofia.
Hapo sasa ndo mishahara yetu, hapo ndo tunapowalipa wale tumewaajiri. Sisi ndo mabosi. Yaani hata yule rais tuwe mwajiri, au naongopa tu, tuwe mwajiri ni sisi.
Subiri. Yaani unajua wewe usingenunua hii kofia tusingewajua wale. Tusingenunua shati.
Isha hii hapa.
Wewe tena una gharama wewe.
Wewe wa gharama, yani wewe tena usiji
Yaani wale bila ya wewe sio kitu.
tatu ukisema tuongee ukweli, sawa? Katika wanaomlipa hela kubwa ni wewe.
Huyu jamaa huyu.
Hivi vitu vyako hii, nguo za kisasa hizi.
Cheki hapa, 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 hapa. Huko chini. Ni hela ndefu sana.
Yaani kitu ambacho hujajua, yaani
Yaani hujajijua wewe ni nani kwenye hii nchi.
kwenye nchi,
Wewe ni mtu mkubwa. Wewe ni bosi kwa wale.
yaani mwanajeshi unaweza ukaenda kwa mwanajeshi ukamwambia tunahitaji mkatuchukulie mahindi shambani.
Kumbe ndio niigize.
Wanaenda.
Kwa nini kazi ya nani?
Wewe ni bosi, yani wale wewe, yani wewe ndio umewaajiri wale, bila ya wewe wale hawafanyi chochote.
Sema Rushamburu muoga, wewe ni muoga.
Ni kinoma.
Bosi.
Hey, wewe
Yaani oa, wewe lazima utukumbuke.
hata usipotukumbuka majina
Utakumbuka maneno tuliyoyaongea.
haina shida baba.
Yaani elimu tuliyokupatia itakusaidia hata baadaye.
Sana sana utatukumbuka tu.
Sisi ndio mabosi wao.
Hey.
Dogo vipi? Na lala lala tu nakaa una chati, una chati.
Oh, una matatizo gani wewe?
Una chati, una chati hapa kazi tumekuajiri ili kukaa tu na kuchati. Kutumia simu. Na kuuliza swali afu nikikuuliza usinipandishie wewe. Sawa? Umelala tu hapo, umelala, majani machafu yamewaka waka tu, yani huangalii usafi.
Wewe unaongea kama nani?
Kama tajiri yako, bosi wako ambaye nakulipa mshahara. Kwa hiyo kuwa na adabu. Haya, sikia. Yani unajua matajiri waga hatupendi kuongea sana, sawa? Bosi wako nataka niende na kama 40,000 hapa kwenye mfuko. Sasa nahitaji ulinzi.
Wewe mzima kweli?
Siwezi kutembea eti alafu bosi huu nipo, mfanyakazi upo tu natembea bila ulinzi.
Wewe kijana, una akili timamu kweli?
Unamshika bosi wako hivyo wewe?
Una akili timamu wewe?
Unanishikaje wewe?
Wewe?
Wewe dogo? Hebu twende. Twende. Linde.
Una akili timamu kweli wewe?
Hebu twende.
Unasumbua serikali eti?
Serikali ni nani?
Unaisumbua serikali wewe?
Serikali ni nani? Serikali ni mimi. Wewe ni mfanyakazi, mnatakiwa muhudumie, sawa? Mtuhudumie, uhudumie bosi zako.
Unasumbua jeshi? Wewe inabidi ukaelezwe vizuri wewe.
Mungu wangu. Jamani. Nisamehe jamani.
Tulia!
Sasa unanigusa pabaya. Usiniguse hapo nipaumiza.
Tulia!
Sasa sipakuzalia. Nisamehe. Nisamehe, nisamehe mimi. Mungu wangu, niligusa pabaya mimi. Na huu ndio mwisho wetu wa leo.
Nipende tu kuwashukuru wote ambao wameweza kujumuika nami, kukushukuru wewe ambaye unanitazama sasa hivi, umekaa, umeacha vitu vyako, umekaa unaniangalia, huenda kuna kitu umepata hisia kuhusu mimi, umenipenda tu ghafla. Unajua kuna ile mapenzi ya ghafla, umempenda tu mtu. Nimempenda tu jinsi ambavyo anaongea. Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa walioninyoa hapa, nimekaa engo nzuri, zimekaa zimetulia. Mnyalu aliyepo pale Sinza Kumekucha, mara nyingi upenda jamani jamani. Lakini pia nipende kushukuru timu nzima ya production ambao wamenifanya nimeng'aa leo. Amigo Johnson Mtumbadi, nipende kukupa shout out kwa sababu siku zote umekuwa ukinisupport kwenye kila kitu ambacho nakifanya, hata kama ni cha kijinga unanisaidia. Lakini pia nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa waandishi wa jokes, wakina Ndaro, wakina Azaboy, wakina JK, wakina Richard Saleh, editor wa kipindi hiki Amigo Johnson akishirikiana na Richard Salehe. Mara nyingi upenda ukiona maclip yale manini nini yote ni Richard Saleh. Ukiona sasa hivi rudi na magreen nani hapa tumekaa studio ni Amigo Johnson. Naitwa Joe Master Classic Funny Guy Bobby. Tukutane wiki